Kutana na mfanyakazi mwenye bidii na kujituma zaidi katika ofisi yao. Huyu jamaa anaitwa Sam Dawson, mwanaume mwenye usonji anayejivunia hali yake na kamwe haruhusu imzuie kufurahia maisha. Siku moja asubuhi, Sam anapokea simu kutoka hospitalini. Mpenzi wake kashika uchungu. Sam anakimbia mitaani ili kufika hospitalini. Huko anamuona Rebecca, mama wa mtoto wake anayetarajiwa, akiumia kwa uchungu wa kujifungua. Anajaribu kusaidia lakini anasukumwa pembeni. Hatimaye wauguzi wanakuja kumuonesha mtoto mchanga wa kike mzuri kinoma, na papo hapo Sam anajua kuwa atafanya chochote kwa ajili yake. Sam anampa mtoto wake jina la Lucy Diamond Dawson. Rebecca kinyume chake hafurahishwi na kuzaliwa kwa mtoto. Wanapotoka hospitalini, Sam anamshika Lucy kwa nguvu na kukimbia kuwahi basi litakalowapeleka nyumbani. Rebecca alipoona hili, anamtoroka Sam na kutoweka katika umati wa watu. Yeye na Sam hawakuwa serious kivile. Hakuwahi kujipanga kuwa mama. Sam anamuita lakini haikusaidia. Mwamba kaachwa na mtoto, alisimama bila msaada huku milango ya basi ikifungwa. Licha ya hali yake, Sam anajitahidi kuwa baba bora kwa mwanae. Anaamka usiku kumbadilisha nepi, akitengeneza nepi kwa kitambaa kikubwa na pini. Inabidi anunue nepi, maziwa ya mtoto na mahitaji mengine. Anahangaika sana. Anajitahidi sana lakini Lucy analia mchana kutwa wala halali. Mtoto alikuwa akilia sana hadi jirani yake ambaye anaitwa Ani akajitolea kumsaidia. Akamwelekeza watoto wanahitaji kulishwa kila baada ya masaa 2, na ili kumsaidia kufuatilia muda akamwambia aweke kipindi kwenye TV na kumpa ratiba ya kumlisha dogo kulingana na vipindi. Ulezi unamfanya Samu asahau mambo mengine ya maisha. Marafiki zake Brad, Robert, John na Ifti wanamuunga mkono, wanakuja kumtembelea, wanacheza na Lucy na kumsaidia kumtoa Sam kwenye uchovu. Siku zinapita na Lucy anakuwa. Samu hawezi kwenda na mtoto kazini, kwa hiyo inambidi amwombe jirani yake. Jirani yake kwa mara ya kwanza anakataa, lakini kwa sababu yeye ni mtu mwema, ilibidi tu amkubalie jamaa. Lucy anakuwa akiwa msichana mwenye akili na udadisi mwingi, akiuliza maswali ambayo Sam hana majibu kamili. Wakati mwingine anauliza kuhusu mama yake, jambo ambalo Sam huliepuka. Rebecca aliyekuwa hana makazi wa wakati huo alimwambia wazi Sam muda mfupi baada ya kuzaliwa kwa Lucy kuwa hakuwahi kuhitaji mtoto. Alitaka tu mahali pa kulala, jambo ambalo lilienda vibaya. Lucy anajua baba yake ni tofauti na watu wengine na anajiona mwenye bahati kwa hilo. Baba yake huenda naye bustanini tofauti na baba wengine. Wawili hao wana uhusiano mzuri sana. Lucy anapoanza shule, Sam na marafiki zake wanampeleka kununua viatu. Kwa sababu Sam hana kipato cha kutosha, hawezi kulipa bili zote. Marafiki zake wanachangia bila kusita. Wanatoka dukani wakiwa na furaha na maputo. Licha ya umri wake mdogo, hali ya familia inamlazimisha Lucy kuwa mtu mzima mara nyingi. Anashirikiana na baba yake bila ya kubishana. Sam ni baba anayempenda sana Lucy na huwa tayari kumsaidia kila wakati. Shuleni Lucy anaposahau hotuba yake, Sam anavuruga darasa kidogo ili mtoto wake apate muda wa kukumbuka. Sam anatambua kuwa si wazazi wote wanafanya hivyo, hivyo anamshauri Lucy afanye urafiki na mvulana anaitwa Connor. Lakini Connor ni mkorofi na hata anamwogopa Sam. Baadaye Lucy anapewa kitabu kipya shuleni na anamwomba Sam amsaidie kusoma, lakini inakuwa ngumu kwake. Mwishowe Lucy ndiye anayemsaidia Sam kwa kumfundisha maneno machache. Siku moja Sam akiwa kwenye mgahawa akijaribu kutafuta neno kwenye shindano fulani ili kumfurahisha Lucy, anakutana na dada mmoja hivi kaba. Wanazungumza vizuri, kwa Sam haoni tatizo la kufanya urafiki. Tukio hilo linamfikisha kituo cha polisi ambapo mfanyakazi wa idara ya huduma ya mtoto na familia DCFC anaanza kuwa na wasiwasi kuhusu ustawi wa Lucy na anahisi Sam hafai kuwa mzazi. Sam anaitwa shuleni na mkuu wa shule anamuonesha mchoro wa Lucy unaomuonyesha msichana akiwa mkubwa kuliko baba yake. Anaelezwa kuwa Lucy amekuwa akijizuia darasani ili asimzidi baba yake kiakili licha ya kuwa na miaka 7. Hili linamhuzunisha sana Sam. Usiku huo anasisitiza Lucy asome kitabu cha Kiingereza kigumu. Lucy anakataa akisema hataki kusoma kitu ambacho baba yake hawezi kukisoma. Sam anamwambia kuwa furaha yake ni kumuona akifaulu. Mwishowe Lucy anamsomea kwa sauti. Jumatano inayofuata wanaamua kwenda kwenye mgahawa fulani. Lucy anafurahi sana, lakini Sam anasisitiza kuagiza pancakes za Kifaransa kama alivyokuwa akifanya sehemu nyingine.
Mhudumu anapomwambia hawana chakula hicho, Sam anakasirika na kuanza kupiga kelele, jambo linalomtisha Lucy. Mhudumu anamtuliza na kumwambia kuwa atamuuliza mpishi. Sam anaandaa sherehe ya kushtukiza ya siku ya kuzaliwa ya Lucy na anawaalika marafiki zake akiwemo Connor na baba yake. Kabla ya Lucy hajafika, Margaret kutoka ustawi wa jamii anakuja. Ugomvi unatokea kati ya Sam na baba wa Connor, na Connor anasema Lucy aliwaambia marafiki zake kuwa Sam si baba yake wa kweli. Kwa kuona vurugu na jinsi Sam anavyotendewa, Margaret anaona Lucy hayuko salama tena na anamchukua chini ya ulinzi wa serikali. Jaji anaamuru Sam awe anakutana na Lucy mara mbili tu kwa wiki kwa masaa mawili hadi kesi isikilizwe. Sam anavunjika moyo, marafiki zake wanamshauri apate wakili na anawasiliana na Rita Harrison. Rita mwanzoni anakataa, lakini baadaye anakubali kumsaidia bila malipo. Kesi inaendelea kupitia tathmini za kisaikolojia, mashahidi na majadiliano. Mwishowe jirani Annie anajitokeza kushuhudia kwa niaba ya Sam, akithibitisha uwezo wake wa ulezi. Baada ya changamoto nyingi, familia kufikia ya Lucy inatambua kuwa Sam ndiye anayempenda na kumfaa zaidi Lucy. Wanamuunga mkono mahakamani. Hatimaye Sam anapata ulezi kamili wa binti yake. Lucy anakuwa akiwa msichana mwenye akili sana na furaha. Filamu inaishia kwenye mechi ya mpira wa Lucy akishangiliwa na Sam, Rita, marafiki na familia yote. Kama wewe ni mpenzi wa filamu, hakikisha umebonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Asante sana kwa kutazama.